Tupo katika maonyesho ya wiki ya vijana kuelekea siku ya kilele cha mbio za Mwenge mwaka 2023 katika mkoa wa Manyara katika wilaya ya Babati. Sisi tupo katika viwanja hivi vya maonyesho na tuna banda letu hili linaelezea historia ya jemedari wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muasisi wa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ambao ndio Tanzania ya leo, lakini pia rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika banda letu tumekuwa tukipokea watu mbalimbali na tunawaelezea mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika banda letu, ikiwemo kuonyeshea historia ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, namna gani, wapi amezaliwa, namna alivyokuwa harakati zake kabla ya mapinduzi, pamoja na namna gani mapinduzi yaliweza kufanyika. Kwa hiyo katika banda letu kuna mambo mbalimbali, kuna documentary ambayo inaonyesha inaelezea historia ya Mzee Karume, lakini pia kuna screen ambayo tumeweka inaonyesha matukio mbalimbali yanayohusiana na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, matukio mbalimbali ambayo yalijitokeza. Lakini vile vile tuna picha za matukio mbalimbali ambazo zipo zinaelezea, zinajieleza picha na watu wanapata kuona, wanajifunza kwa kuona kupitia njia ya picha. Lakini vile vile tumeweka historia kwa ufupi ya Mzee Karume, lakini pia tumekuwa tukiwaelezea watu namna gani Mzee Karume alivyokuwa na namna gani harakati zake zilivyokuwa hadi kufikia mapinduzi na namna gani walivyoshirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi kuweza kutuunganisha Watanzania wote kuwa wamoja na kuiunganisha Tanzania kuwa ni nchi moja yenye nguvu. Mimi niwaombe vijana wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho, siku ya tarehe 14 katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa huu wa Manyara, wilaya ya Babati. Wajitokeze kwa wingi, mambo mengi, sherehe za mara hii ni nzuri sana, maonyesho yamefana, vijana wamehamasika kwa wingi. Tunaona vijana wanajitokeza katika mambo mbalimbali. Kiukweli ni jambo limefana vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni wasihi vijana wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi. Kwanza wajitokeze katika mabanda ya maonyesho, wataweza kujifunza vitu mbalimbali. Lakini siku ya kesho, siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 10 2023, wajitokeze katika viwanja vile kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha Mwenge wa Uhuru, tukiungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan.